Kwamba Mungu pia hutembea kwa nyakati na majira, na kwa hiyo ni vizuri ukajipanga kwa ajili ya kujua siku na majira ya Bwana na siku na majira ya upande wa pili, ili na waliokupangia uweze kuliepuka. Bwana Yesu asifiwe. Tutaanza kusoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 6 na mstari wa 7. Biblia inasema hivi: basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo utakapowarudishia Israeli ufalme? Je, ni wakati huu ndipo utakapowarudishia ufalme wa Israeli? Kwa maana ni siku hii ama ni saa hii ama ni majira haya ambayo utarudishia Waisraeli ufalme. Mstari wa 7 akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira. Si kazi yenu kujua nyakati wala majira ya Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe. Tunajifunza katika mstari wa 7 kwamba Bwana ana majira, ana nyakati. Bwana ana majira na ana nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati yangu ni ipi na majira yangu ni yapi? Kumbe imetupasa kuomba Mungu atuambie haya ndiyo majira yako. Mara nyingi watu hawajui majira na kwa hiyo wanatembea gizani. Hata siku ya majira ya kupokea wewe uko Kariakoo, lakini kumbe ilikuwa ndio siku Mungu ametoa malaika kwa ajili yako madhabahuni. Alafu siku hiyo umeenda Kariakoo kununua mitumba. Majira yamekupita. Tunaposoma habari za kuzaliwa kwa Yesu zilitabiriwa mwanzo, na ilikuwa inajulikana kwamba atazaliwa lini, wakati gani, wapi. Manake kulikuwa na majira ya Yesu kuzaliwa, kulikuwa na nyakati za Yesu kuzaliwa. Amen, amen, amen. Mwombe Mungu akwambie majira yako na nyakati zako ni zipi. So you are ready, uko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Unapojua majira yako ya kuanza kupokea mshahara, unafungua bank account. Unajua si mshahara unakuja, utapita benki, unafungua kwanza account, afu hujapata kazi, lakini unajua majira yangu yametimia. Bwana Yesu asifiwe. Tikise jirani yako, mwambie jirani, majira hayajakupita kweli. Mwambie ulipo siku yako kupokea ulikuwepo. Haleluya. Kama vile Mungu yuko na majira na nyakati, na shetani naye anatengeneza majira na nyakati. Anatengeneza majira na nyakati. Sasa anachofanya yeye ni kwamba anajua siku gani ilikuwa ndio siku yako, siku hiyo anakufanya na kuwa busy sana, busy sana, ama usiombe ama usifanye kitu ambacho ndio Mungu alikuwa anataka ufanye. Kwa hiyo siku ambayo ulitakiwa upokee haupokei. Lakini hawaishi hapo, wanatengeneza siku kabisa, nasema hii siku atang'atwa na nge. Atakapong'atwa na nge, sumu itaingia mpaka ndani, alafu watakapompeleka hospitali akifika tu anakufa. Wanapanga kabisa. Na nge anatumwa, anapotokea hujui chini ya mto, unashangaa mkono umeanza kuvimba. Tafuta gari, gari zote hazina mafuta. Ukitafuta pikipiki anakwambia mimi nimeshalala. Unaamua tutembee kwa mguu, hospitalini ni mbali. Mkienda mkifika mbele, aliyekupeleka anachomwa na mwiba, anakaa chini, sumu inaendelea kupanda tu, inapanda panda inapanda inapanda, baadaye inaonekana sasa kuna karibia kucha. Baada ya hapa anatokea kibaka, anawaibia ile nauli yote mliokuwa nayo na pesa ya matibabu.
Mnasema basi turudi nyumbani, hii safari imekuwa ngumu. Siku ya uovu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya uovu. Sasa kuna wale wa jamaa wanakaa wanakupangia siku yako ya uovu. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 na wa 13.
Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 na wa 13, Biblia inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Na ndiyo
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Kwa Mtume Paulo anasema kwa sababu hiyo vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuipinga siku ya uovu. Kumbe siku ya uovu ipo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe siku ya uovu ipo. Asema vaeni silaha zote za Mungu. Kwa nini tuvae silaha? Anasema kuna siku ya uovu imepangwa mahali fulani. Ili uweze kuipinga sasa siku ile, asema lazima uwe umevaa silaha zote. Na wakishaipanga isipovunjwa itatokea vile vile kama walivyoipanga. Kwa hiyo tunapoelekea mwisho wa mwaka, tunataka kuchomoka kwenye siku ya uovu, alafu siku watakapofyatua mtego wao wanafikiri umo, kumbe umeshahama zamani. Alafu Januari mnakutana, wanashangaa, na wewe bado upo? Unawaambia nina miaka 50 mbele ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Siku za uovu ziko nyingi. Siku ya mtihani inaweza ikawa siku ya uovu. Wanakupangia. Alikuwaga na akili toka form 1, atakapofika form 4 akili zake tunazifunga. Siku ya uovu. Ulikuwa unaziwezea hesabu siku hiyo mbumbumbu wa mwisho. Kile ukiangalia karatasi machozi yanatoka. Unaona giza giza tu pale. Inaitwaga hiyo siku ya uovu. Inatengenezwa kabisa. Physics, chemistry, biology itakuwa Jumanne saa 8 mpaka saa 10, itakuwa Jumatano saa 3 mpaka saa 5 na Jumatano saa 9 mpaka saa 10. Wanasema siku ya uovu itakuwa Jumanne na Jumatano, na saa wanaweka kabisa. Saa ikifika hakikisha haoni ubaoni au hasikii maelezo. Wanasema zungushia majibu, yeye anaweka vema. Siku na saa ya uovu. Bwana Yesu asifiwe. Maana unachoongea? Siku na saa ya uovu. Saa ingine watu hawaelewi, wafikiri kuna bahati mbaya. Hakunaga bahati mbaya, zote zinatengenezwa. There is no bad luck in this world. Dunia haikutengenezwa kuwa na bahati mbaya, hamna. Dunia imetengenezwa kuwa fair kwa kila mmoja. Inazunguka, inatupa jua na mchana na majira ya mvua na upepo na mwezi, kila mmoja anaona. Dunia imetengenezwa kuwa fair kwa kila mtu mmoja mmoja. Lakini wewe jiulize, jiulize, mbona mwingine alipofika miaka 20 tu akachumbiwa akaolewa, wewe umefika 28 unatumbua macho tu. Jiulize, mwingine alipoolewa tu mwaka uliofuata kazaa, wewe umekaa miaka 10, miaka 5, miaka 6, miaka 7. Wanaume akapanga uovu kuzuia mimba isiingie. Siku mimba ingeingia ndio mnagombana, mnatupiana masufuria kabisa siku hiyo. Yaani mmoja anasema nitakumwagia maji ya moto na mwingine anakuja na panga. Sikio moja analala jikoni, mwingine analala chumbani. Siku ya uovu inapangwa kabisa kabisa.
Siku ambayo mnatibuana, jiulize nini kinatokea hapa. Haleluya, haleluya. Sasa wanapopanga siku ya uovu, wanaweka mikakati kabisa na mashetani yao ya kusimamia uhakikishe jambo lile linatokea. Unaambiwa bwana, njoo kuna kazi tutakupatia siku ya Jumatano saa 4 kamili, wewe umefika, kuna kazi yako tutakupa. Wanapopanga siku ya uovu wanakusahaulisha. Inapoamka asubuhi kwanza unakuwa busy sana, alafu inapofika saa 2 wanakuwa sahaulisha kabisa, unasahau, unaondoka unaenda kuponda kokoto. Ikifika saa 6 unakumbuka, ilikuwaga niende uhamiaji, kuna kazi waliniambia. Saa 6 uliambiwa appointment saa 4. Unapokwenda uhamiaji saa 8 unakwambia, mbona bosi ameshaondoka, alikusubiri saa 4 hapa. Akasubiri saa 4 mpaka saa 4:30 mpaka saa 5 haupo, akaondoka. Sasa asema amekuja mtu mwingine akapewa ile kazi yako. Kama unakung'uta udongo unarudi nyumbani. Siku ya uovu. Ufunuo 9:15, msomaji.
Wale malaika wanne wakafunguliwa, walikuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu.
Kulikuwa na mwaka na mwezi na siku na saa zimepangwa kabisa. Mwaka 2020 mwezi wa 11 tarehe 23 saa 8 mchana. Fix. Malaika wale wanafungwa, wanazuiwa wasifanye kazi, wanasubiri siku itakapofika na saa itakapofika na mwezi utakapofika na mwaka utakapofika, ili wafanye kazi yao. Bwana Yesu asifiwe. Luka 19:41, msomaji tukimbie pale tusome mpaka 45.
Alipofika karibu, aliona mji akaulilia, akisema, laiti ungalijua, hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako, kwa kuwa siku zinakuja, adui zako watakapokujengea boma,
Akisema, laiti ungelijua, Yamefichwa machoni mwako, kwamba siku zinakuja, adui zako watakuzongea boma, litakuzunguka,
likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe,
Wasikuachie jiwe juu ya jiwe,
kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako.
kwa sababu haujajua majira ya kujiliwa kwako. Ishia hapo. Sasa Biblia inasema kwamba hawakujua majira mambo mabaya yatakapotokea, lakini dola ya Kirumi ilikuwa tayari imeshajipanga kuteka Israeli, kuteka Yerusalemu, lakini wao hawakujua, hawakuelewa. Kwa hiyo wakawa wanashangilia na kushangilia na kushangilia na kushangilia, kwa majira ya mji wao kuangushwa yamekuja. Basi baadaye majira yakafika, mji ukaangushwa, wakatekwa, wakatawanyika, hawakujua mpaka walipokuja kurejea tena miaka zaidi ya 1400 wakarudi tena. Kumbe tunajifunza, adui wanapanga mpango saa nyingine wa muda mrefu sana, lakini sisi ndio hatujui. Yesu anasema ungejua majira ya kuijiliwa kwako, ungejua majira ya kuijiliwa kwako, ungefanya bidii mapema. Kwa hiyo kunakuwa na mwaka wa uovu, mwezi wa uovu, saa ya uovu na siku ya uovu ambayo mtu ametayarishiwa, ametengenezewa. Kwa vile haukujua siku ya ajali yako ilipangwa vizuri, lakini haukujua. Siku ya kung'atwa na nyoka ilipangwa, ila haukujua. Siku ya kufeli mtihani ilipangwa, lakini haukujua. Bwana Yesu asifiwe.